Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, karibu katika habari zilizotufikia kwa siku hii ya leo. DC Gondwe kwa niaba ya RC Dendego wazindua ugawaji wa vitambulisho vya kidijitali kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe leo Disemba 5, 2024 amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego katika ugawaji wa vitambulisho vya kidijitali kwa wajasiriamali wadogo wadogo mkoani hapo. Uzinduzi huo umefanyika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida. Uzinduzi huo umehudhuriwa na maafisa maendeleo wa halmashauri ambao ni waratibu wa dawati la wafanyabiashara ndogondogo, viongozi wa wafanyabiashara ndogondogo pamoja na maafisa biashara kutoka mkoani hapo.
Baada ya kuyafanyia kuyaona yote hayo, Mheshimiwa Halima Dendego kanielekeza hakikisha tunazindua vizuri kabisa vitambulisho vya kidijitali kwa wafanyabiashara wetu ili waweze kutambulika na kazi zingine pia ziweze kuendelea. Sasa kanielekeza mimi nikutane na ninyi ili kazi zote ziweze kwenda. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba kazi iendelee. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa ndugu yetu Ismail Kesi pamoja na mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo wadogo kakaangu Isa Abdallah na viongozi wengine wote ambao mko hapa tukiongozwa na kiongozi wetu hapa Matila Vedasto pamoja na waratibu wote wa wajasiriamali wadogo wadogo katika mkoa wa Singida. Mimi ninayo furaha kubwa sana. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa tumekutana, kwa sababu hili ni kundi ambalo Mheshimiwa Rais analijali sana, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naibu Waziri Pinda ahimiza utoaji hati kwa wakati. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geoffrey Pinda amewahimiza wasajili wa hati ya nyaraka wasaidizi katika ofisi za ardhi za mikoa kuhakikisha wanatoa hati miliki za ardhi kwa wakati kwa wananchi walioomba kupatiwa hati hizo. Pinda ametoa kauli hiyo leo tarehe 5 Disemba 2024 wakati wa kufunga maadhimisho ya wiki ya ardhi yaliyoanza tarehe 2 Disemba 2024 jijini Dodoma.
Msikumbatie vitu ambavyo vitatuletea shida. Mimi naamini mafunzo mmeyapata ya kutosha, na naamini wazi tutakapokuwa tunatembea mkoani sasa hivi tutakuwa hatuna kazi kubwa zaidi ya kupokea pongezi za wananchi. Wasajili wa hati the same. Unapataje afua ya kumsumbua mwananchi mwaka mmoja, miezi 6? Na hapa tumeambiwa tayari tumeshajenga mfumo, na ukweli tumejenga mfumo. Unapataje nafasi ya kumpa usumbufu mwananchi ambaye angepata hati yake within 7 days? Niliona nipite pite humo, maana sikupata nafasi ya kuzungumza na nyie mkiwa darasani, na leo limekuwa darasa langu, niwakumbushe tu. Wasajili wote nchini, wasajili wako wapitishe kwenye mashine, watambue kwamba ukizuia kutotoa hati kwa wakati, serikali inakosa mapato. Sasa hati hii ndio inampa clearance mtu anayesimamia kodi ya makusanyo ya ardhi kwenda kudai kwa kumbukumbu zilizoko kwenye kitabu chake. Lakini kumekuwa na delay kubwa, na sasa hivi tumebaki kwenye kitengo ka usajili, ndio kana kelele kelele, kila anayeomba hati mimi na miezi 3, hati mimi na miezi mwaka, hati mimi nimesumbuliwa miaka 15. Kwa mafunzo haya, twendeni tukapambane, twendeni tukapige kazi makamishna, tusilaze kazi. Wananchi wameshaanza kuwa na matumaini makubwa kutoka kwetu, na twendeni tukawatoe walipo, tuwapeleke kwenye maendeleo ya kweli.
Afisa tarafa Nkonko wilaya ya Manyoni mkoani Singida Yahaya Njiku ameendelea na ziara yake ya kata kwa kata, kijiji kwa kijiji kwa tarafa yote yenye kata 6 na vijiji 25, ambapo leo amefika kata ya Heka na kufanya kikao kazi na viongozi wa kamati ya maendeleo kata wakiongozwa na diwani Manga na kamati ya Chama cha Mapinduzi serikali za vyote.